Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Leo kwa mara nyingine tena tunafanikiwa kusambaza injili kwako, kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Tunasambaza upendo, tunasambaza injili, tunasambaza neno la Bwana kwa kila kiumbe. Leo tumefanikiwa kutembelea kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kibangu Riverside jijini Dar es Salaam. Na kwa siku ya leo tuna mada mezani ambayo inasema ya kwamba je, nini kifanyike au ni mchango gani wa kanisa katika kuhakikisha kwamba matukio ya kutisha katika jamii yaliyoshamiri katika jamii yanapungua au yanaondoka kabisa, kwa kuwa kumekuwa na matukio mengi ya kutisha. Sasa ni kuhususa ni kuelekea katika wakati wa uchaguzi na mwisho wa mwaka, kumekuwa na matukio mengi ambayo hayaridhishi kwa namna moja au nyingine. Leo tumefanikiwa kukutana na mchungaji kiongozi wa usharika wa KKKT Kibangu ambaye atakwenda kutuambia nini mchango wa kanisa katika kuhakikisha kwamba mambo hayo ya kutisha, mambo ya kikatili katika jamii yanapotea na kuondoka na kuiacha jamii ikiwa salama, hususa ni katika wakati huu tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu. Endelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni Swahili Gospel Media
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
jamii. Na hapa ninakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unakwenda kwa jina gani mchungaji?
Kwa jina naitwa Mchungaji Elias Lugome, ni mchungaji wa usharika wa Kibangu, Dayosisi ya Mashariki na Pwani.
Ndio. Kama tulivyoongea mchungaji mara ya kwanza kabisa kwamba mada yetu ya siku ya leo ni kuhusiana na swala zima la ukatili ambalo limeshamiri katika jamii. Tukiangalia maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba tupendane. Nini nafasi ya kanisa katika kuhakikisha kwamba jamii inakuwa katika swala zima la utulivu, hususan kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye chaguzi?
Nakushukuru mpenzi mtangazaji kwa swali zuri. Jambo la kwanza, lazima tufahamu kabisa kanisa na jamii au kanisa na serikali ni kama mkono wa kuume na mkono wa kushoto, vyote vinategemeana. Na kanisa lina kazi muhimu mbili. Kazi ya kwanza ni kuwaelimisha wananchi, kwa sababu kanisa ni mahali ambapo karibu kila wiki, hasa siku za Jumapili, tunakutana na takriban ya nusu ya watu Tanzania, kwa sababu watu wengi lazima waende kanisani. Kwa hiyo at least tuna uwezo wa kuzungumza juu ya mimbara, kuwafundisha wananchi kwanza tupendane, lakini pia tunawafundisha kuishi maisha ya hofu ya Mungu. Unajua matukio ya kikatili mengi yanatokea, hii inatokana na mmomonyoko wa maadili, na maadili haya yanaanza hasa katika level ya familia, lakini pia yanakuja hasa katika level kubwa ambayo kama taasisi kama hii kanisa lisipopata nafasi ya kukaa na vijana, kukaa na watu wote, kuwafundisha watoto, basi baadaye kunakuwa na taifa ambalo limemomonyoka. Kwa hiyo jukumu la kwanza kabisa ni kuwafundisha. Lakini jukumu la pili, kanisa tunawasisitiza watu kuomba, kwa sababu unapoomba Mungu anabadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambazo kanisa tunafanya kwa watu. Yeah.
Okay, kuna uhusiano wowote kati ya baadhi ya watu hususan vijana kutokuhudhuria kanisani na matukio ambayo yanakuwa yanatokea? Maana tunaamini kwamba kanisani ndio sehemu nzuri wanaweza wakapata mafundisho, lakini tumeona kuna idadi kubwa sana ya vijana ambao hawahudhurii kanisani. Je, tunaweza tukasema kwamba kuna uhusiano wowote juu ya hilo?
Kwa sehemu moja kuna uhusiano na kwa sehemu nyingine si lazima kuwa na uhusiano sana, kwa sababu mtu anaweza akawa anaenda kanisani, lakini kama ndani ya moyo wake hajatengenezwa, huyu mtu bado anaweza akafanya mambo mabaya. Lakini at least wanasema nusu shari kuliko shari kamili. At least yule ambaye anakuja kanisani anaweza akapata muda wa kupata maadili, akafundishwa, akaombewa, akabadilika kuliko yule ambaye haendi kabisa. Na sasa hivi kama tunavyojua, unajua shetani pia amejaribu kutwist ulimwengu. Unaona, mtu anafanya kazi siku sita, I mean Jumatatu mpaka Jumamosi. Siku ya saba ni siku ya ibada, lakini unakuta sasa Unakuta hata mifumo yenyewe shetani ameitengeneza ile siku ya saba watu waende kufanya kazi wasije. Kwa hiyo unakuta siku ya ibada maduka yako wazi. Sasa hivi kuna mtindo wa jogging. Yaani siku ya Jumapili ndio utaona vijana ambao wao ndio taifa la leo na kesho, ndio ambao wanategemewa. Kwa hiyo utakuta makanisa yana watu wazee na rika la chini sana, lakini hawa vijana utakuta siku ya Jumapili, yani wakati nakuja ibadani kila siku asubuhi natokea Kimara kuja hapa, nakutana na makundi ya vijana wake kwa waume wanakimbia barabarani, wanafanya siku ya Jumapili na ni muda wa ibada. Kwa hiyo utaona jinsi gani adui pia anaitafuta ile siku. Lakini angalia siku tunasema labda wanaita derby, big matches, Simba na Yanga, utakuta zinawekwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo mtu anaamka na morali ya mpira, yani hata haelewi kwamba yani saa 12 ashafika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo unakuta adui pia anaitengeneza ile siku ya Jumapili kuiweza. Lakini acha hiyo, matamasha ya kidunia mengi yanafanyika siku hizi kufisha ile siku ya ibada. Lakini kikubwa na washauri pia, ukiacha kanisa, wazazi ambao pia wanapata muda kukaa na watoto na vijana wana nafasi kubwa sana katika kuwafundisha vijana ili waepuke haya mambo ya kikatili. Yeah.
Okay, na vipi kuhusiana kati ya uhusiano wa kifamilia, familia tunaongelea wazazi na kanisa, au pia uhusiano wa kanisa na serikali, unaweza kupelekeaje kuhakikisha kwamba matukio hayo yanafifia kwa namna moja au nyingine, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba siku za ibada zinaheshimika kwa namna moja au nyingine?
Kwanza nikianza na familia kama ulivyouliza swali la kwanza. Unajua chanzo cha haya yote, mmomonyoko wa maisha unaanza katika ngazi ya chini ambayo ni ngazi ya familia, the family level. Wewe labda nikupe tu mfano. Baba na mama wametalikiana, wameachana. Hivi baba na mama wakiachana, watoto wanaishi katika maisha gani?
Magumu sana.
Huyu mtoto baba na mama hawapo kwa pamoja. Leo mtoto yuko huru. Mtoto wa kike anarudi muda wowote, anafanya anachokitaka. Kwa hiyo mmomonyoko unaanza katika familia. Ndoa nyingi sasa hivi ukienda pale Rita, karibu robo ya ndoa watu wanaomba talaka na nusu nyingine inaomba talaka. Kwa hiyo tayari mmomonyoko unaanza katika familia. Hawa watoto ambao wanaishi bila ndoa, bila wazazi, wanaanza kutengeneza tabia mbaya kwa sababu hawako chini ya uangalizi. Lakini kama unavyoona, ukija upande wa serikali, serikali inaanza na ubalozi wa nyumba kumi, alafu unakuja unakuta kata, unakuta si tarafa, unakuta wilaya, unakuta mkoa, mwisho wa siku unakuta serikali kuu. Kwa hiyo kile kiungo cha serikali kinaanza kutengenezwa na familia. Kwa hiyo can you imagine familia iliyomomonyoka, imemomonyoka, imemomonyoka. Nyingine baba na mama wapo kwenye ndoa vizuri, lakini baba, tuashumu labda baba conductor, saa 11 yupo kwenye gari la kutoka Kariakoo kwenda labda Mbagala. Mama muuza chapati saa 11 naye kaamka anaenda kutafuta unga na mafuta. Wanarudi usiku, hawapo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ana mtoto wa kike, ana mtoto wa kiume, wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Mchanganyiko wa hiyo jamii, baba hayupo, mama hayupo, wanatoka asubuhi wanarudi jioni. Tayari huyu pia anakosa yale malezi ya kifamilia. Kwa hiyo sasa hawa watu wanakuwa wanaenda kutengeneza serikali. Kwa hiyo unaona sasa serikali ya namna gani? Kwa hiyo jambo la msingi, kanisa sasa liingilie kati hapo. Kanisa linapoingilia kati, cha kwanza tunawatengenezea wale watu hofu ya Mungu. Mtu akishapata hofu ya Mungu hawezi kufanya mambo ya kikatili. Akishajua kabisa kwamba nikifanya hili kuna hukumu ya Mungu baadaye, huyo mtu tayari anatengeneza. Kwa hiyo kazi ya kanisa na serikali na jamii, vyote vitatu kwa pamoja vinatakiwa kushirikiana. Jambo la kwanza, serikali ni yetu yote, na kanisa au chombo chochote cha dini lazima kuhamasisha kwanza wananchi wakajiandikishe katika daftari la mpiga kura, kwa sababu maamuzi yako ya leo ndio matokeo ya kesho. Kwa mwisho wa siku utakuta watu wanalalamika serikali hivi na hivi, lakini huyo mtu hajawahi kujiandikisha, hana kadi ya mpiga kura, hana kadi ya taifa, ni chochote, hana kitambulisho chochote. Alafu huyo mtu unakuta anailaumu serikali. Kwa hiyo cha kwanza lazima afahamu nafasi ya serikali. Serikali inaanza na yeye. Yaani utakuta kijana anakuambia hapa maji yanapita ovyo, lakini ana uwezo wa kukata gogo akaweka hapa akazuia maji. Anailaumu serikali, kumbe serikali inaanza na yeye. Kwa hiyo cha kwanza lazima watambue kwamba wana nafasi katika serikali. Kwa hiyo lazima vijana Wakajiandikishe katika nafasi za wenyekiti wa serikali za mitaa na nafasi nyingine hizo kubwa. Huwezi ukawa kiongozi mkubwa bila kupita huku. Yaani ukiangalia hata hao marais, hata hao mawaziri walianza katika serikali ndogo ndogo, mwisho wa siku wakaonekana wana karama, wana vipaji, wakafika mpaka katika serikali. Kwa hiyo ushauri wangu cha kwanza niko, lakini cha pili, hebu watu wawe na wapende ibada. Yaani kama wewe ni Mkristo, kama ni upande mwingine, jitahidi kupenda ibada. Unapopata ibada unapata yale mausia ya Mungu yatakutengenezea uadilifu kazini kwako. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona hiyo ndio kazi kubwa ya kanisa kwa ujumla. Nachoweza kumalizia hasa kwa wewe ambaye unanitazama, Walatini wana msemo mmoja anasema ora et labora, kazi na sala. Hata wewe mwandishi wa habari uko hapa, lakini lazima mtangulize Mungu. Umekuja hapa, unaporudi nyumbani unafika salama, unamshukuru Mungu. Kwa hiyo katika kufanya kazi kwako, unapopambana na maisha, basi hakikisha pia unampa nafasi Mungu. Huo ndio ujumbe wangu wa leo.
Nashukuru sana mchungaji, na Mungu akubariki sana. Asante sana mchungaji. Asante, asante sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.